Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango. Na moja kwa moja tukianza kuangazia yale ambayo tumekuandalia siku ya leo, baada ya Simba kufanikiwa kutinga raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kuitoa Nyasa Big Bullets ya kutoka Malawi. Mwanachama mkongwe na mfadhili wa zamani wa klabu hiyo Azim Dewji amesema ana imani na kocha Juma Mgunda na watafanikiwa kutinga hatua ya makundi ya michuano hiyo.
Phiri pamoja na mwenzake Okra ndio walikuwa ni wachezaji ambao wameonyesha makali yao, na mzungu naye alikuja kwa ingawa kwa dakika chache, lakini kaonesha vitu vyake. Huyo mzungu kucheza kwenye ligi ya bara itakuwa ngumu kwake, maana hapa wanakamiana, lakini atatusaidia sana kwenye mechi za kimataifa, maana kule kunakuwa hakuna kukamiana. Kwa hiyo tunategemea kwamba ataonesha vitu vyake. Kwa Simba ilivyo sasa hivi, na Mungu akileta baraka zake, basi ije timu yoyote kwenye raundi hii, Simba tuko tayari kwa kuweza kupambana nao, na Mungu akijalia tutatoka na ushindi. Mimi nataka niwaambie wapenzi wa Simba, huwa wanaangalia kwenye mitandao, wanakuwa wanachafuka haraka sana kwa kuanza kukosa amani na imani vile vile kwenye hizi timu yetu hasa. Lakini nasema wachezaji wengi ni wapya, mpaka waanze kuzoeana inachukua muda. Mimi kwa kweli nasema Mgunda ni kocha mzuri, na naomba viongozi wa Simba wasihangaike kutafuta kocha kutoka nje, wamkabidhi tu. Tumeshakuwa na makocha muda mrefu wa nje, lakini kila mwaka wanaondoka. Kwa hiyo tumbakie na Mgunda hapa na atatuonesha, atatufurahisha.
Naye mwanachama nguli wa Simba Saidi Muchacho amewapa pongezi wachezaji wa Simba kwa kuendelea kufanya vizuri, huku akiitamba mshambuliaji wao Moses Phiri ni bora kuliko Fiston Mayele wa Yanga.
Mchezo ulikuwa mzuri na nashukuru Mungu kwamba raundi hii tumepita, umeona bwana, na raundi ya pili Mwenyezi Mungu akitujalia tunakwenda kucheza Angola, umeona bwana, na kama tutafanya vizuri itakuwa ni vizuri zaidi sana, tena sio kwa timu yetu ya Simba na vilabu vingine, umeona, na vitu tunaposhinda kwenye mashindano hayo, umeona bwana, tunakuwa ni sifa katika vilabu vya Tanzania na chati yetu ya mpira inakuwa iko juu. Na kila siku tunapozidi kuendelea katika mashindano, tunapozidi kwa na tunaendelea na tunazidi kubadilika zaidi, na namsifia sana umeona kocha wetu huyu, umeona Mgunda, umeona ameibadilisha sana timu. Mayele katika ligi ameform sana, na katika hizi mashindano ya kombe la Afrika mechi mbili hizi ameweza kushinda bao 6. Naona jana kidogo le mwandishi wa habari hakunielewa mwa jinsi nilivyozungumza vile kwamba Mayele ni bora zaidi, lakini mimi nasema Phiri ni bora zaidi kushinda Mayele.
Makamu wa Rais wa Yanga Arafat Haji amesema kufuzu raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kuwatoa Zalan FC kutoka Sudani Kusini haikuwa rahisi, na wachezaji wao wanajua mipango yao ya klabu msimu huu katika mashindano ya kimataifa.
Mwaka jana tulishiriki mashindano haya na tukatoka raundi hii ya kwanza kwa sababu ndio timu ilikuwa mpya, ndio kwanza tunaiandaa. Tulikosa baadhi ya wachezaji wetu kushiriki kwenye awamu ile. Mara hii timu ambayo imeshiriki haikuwa na tofauti sana na ile iliyopita, lakini wachezaji ambao hawakucheza mwaka jana wameweza kuanza msimu huu. Kwa tumeonyesha ubora wa timu. Kwa hiyo ni matokeo ambayo tumeyapokea kwa furaha sana, na naamini wanayanga na wananchi kwa ujumla wameyafurahia sana matokeo haya, lakini hayakuwa matokeo ambayo yalikuja kirahisi. Kama utaona, pamoja na kwamba tulipata magoli 9 kwa ujumla kwa mechi zote mbili, lakini vipindi vya mwanzo vya mechi zote mbili vilikuwa vigumu sana kiasi cha kwamba kama una moyo mwepesi au roho nyepesi unaweza kukata tamaa na kuondoka uwanjani. Lakini kiujumla ni matokeo mazuri na yanajenga morali zaidi ya kuweza kwenda mbali na kuonesha uwezo wa timu, uwezo wa wachezaji wetu, lakini pia ubora wa benchi letu la ufundi ambao kwa karibia kila mtu ambaye amekuwa akiangalia mpira amekuwa akisifia Benchi letu kwamba lina uwezo mzuri sana wa kusoma mchezo na kuja na maamuzi ambayo yanabadilisha mchezo na kuipatia timu matokeo.
Nao mashabiki na wanachama wa Yanga jijini Dar es Salaam wametamba kwamba msimu huu watafanya makubwa zaidi kimataifa na kwenda kuitoa Al Hilal ya kutoka kule Sudan.
Kwanza tunatambua ubora wa Ibenge kama mwalimu wa Al Hilal. Hatuwezi kubeza Al Hilal, lakini Al Hilal ukitazama matokeo ya home and away hayakuwa mazuri kama kwa sisi ambao tuna goli 9 game 2, pamoja kwamba tumecheza game zote kwa nyumbani, lakini mchezo mmoja tunahesabu tupo ugenini. Hata kama tungetoka nje kwa ile timu kwa quality ya Young Africans, tulikuwa lazima tushinde magoli mengi zaidi. Na kwa kuelekea zaidi Al Hilal, naona Al Hilal ni mpinzani wetu ambaye atatupa changamoto, lakini tuna uhakika tunaenda kushinda game kwa sababu tuna quality player ambao wanaweza kutupa matokeo. Tuna uhakika huo kwa 100%. Tunaenda kushinda mchezo, tunaenda hatua ya makundi.
Tunachokifanya sasa hivi tuna uhakika nacho kwa jinsi ya michuano hii, kwa sababu tumekaa tumeangalia kwa kina nini kinachotakiwa ili na sisi tuwe washindani katika soka la Kiafrika. Kwa hivyo sasa naona wakati umefika, na nasema sasa kwa wanayanga wote Tanzania nzima na Watanzania wote, sasa umefika wakati muafaka sasa wa timu yetu Young African kutuletea matokeo yale ambayo Watanzania tulikuwa tunayahitaji kwa muda mrefu. Tulikuwa tuna shida sana kimataifa. Sisi sio kama wenzetu maneno maneno mengi, hatuhitaji kufanya maneno, tunahitaji kufanya vitu kwa vitendo. Tunahitaji kuleta furaha ya kweli kwa Watanzania, tunahitaji kutoka katika soka la aina hii, na ndio maana hata unakuta katika uwekezaji wetu tumefanya uwekezaji mkubwa na tumeangalia kila aina.
Ibenge akae mkao wa kula, kwa sababu tunajua yeye ndo katuletea wachezaji wazuri kama Mayele, si Bangala, Morocco, nani nani wote nafikiri anawafahamu vizuri na walikuwa wachezaji wake zamani huko kwenye Sivita. Lakini sasa hivi wamekuja timu ya taifa, timu ya dunia, Young Africans, ambayo imecheza michezo karibu 40, 41 kama sikosea, 41, 42 bila kupoteza kimashindano. Sasa nachosema Ibenge aje kwa adabu. Tutapiga kama tulivyopiga Zaharani, na tunavyompiga Ibenge kila goli litakaloingia hatutashangilia sijui kwa nani, sisi tutashangilia kwa kunyosha mikono tu hivi. Kwa sababu nini? Tunamwomba, yani tunamwambia samahani kwa sababu umetuletea wachezaji wazuri, tunakupiga tena mwenyewe, au sio? Kila goli likiingia sisi tunanyosha mikono tu hivi, samahani Ibenge, tutakupiga kwa adabu. Kila goli litakaloingia tunataka tupige manne, kwa sababu si sasa hivi Yanga hataki tufunge kuanzia goli mbili, yani mbili kwenda mbele.
Tunawaheshimu Al Hilal lakini hatuwaogopi. Sisi tutakwenda kucheza hiyo mechi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda bila shaka. Wanayanga tunajua timu yetu iko vizuri, tumesajili vizuri na uwanjani tunakwenda vizuri, kwa hiyo hakuna shida, mechi hiyo sisi tutashinda tu.
Kiungo mshambuliaji Abdulkasim Suleiman ameipa ushindi wa goli 1-0 Ruvu Shooting dhidi ya Polisi Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wamezungumza.
Wanauweka mpira pale ndani ya lango.
Kwanza tulijisikia vibaya kupoteza mechi nyingine ya tatu. Kwa hiyo tukawa tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Lakini timu ya Polisi wamekuwa very strong kama unavyoona kwamba walikuwa wako wachache, lakini walikuwa wanaonekana kama wako wengi. Vijana wangu walikuwa wamepanic kidogo kwa sababu tulikuwa tuna malengo ya kushinda, lakini sasa tumeshapata, tunaongoza. Kwa hiyo wakawa walipanic kuona kwamba pengine wanaweza wakarudisha, kwa hiyo ndio maana wakawa wote wamedefend. Lakini nashukuru Mungu kwamba tumepata pointi tatu muhimu, basi tuombe yajayo.
Kwenye ufundi zaidi alianza Fuluzulu Maganga kama mshambuliaji kiongozi, baadaye ukafanya mabadiliko, Samson Joseph akaja. Kwa namna ambavyo walikuwa pungufu Polisi Tanzania, acceleration ambayo iliongoza ongeza eneo la mwisho Samson Joseph. Fikra za mashabiki wa Ruvu Shooting wanasema kwa nini sio huyu kuanza moja kwa moja?
Ya, huyu kijana ndio tunam develop sasa hivi, ndio anaanza kucheza, alikuwa under 20. Kwa hiyo tuna mechi kama hizi tunajaribu kumpa dakika za yani second half mara nyingi. Na mwaka jana wakati tunamaliza msimu walitusaidia sana mechi mbili na aliwafunga Polisi wakati tukiwa Moshi pale. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunamuona kwamba tumpe kwanza angalie game, read game, alafu baadaye anaingia anafanya kazi.
Naweza nikasema kama kwanza natangulia kwanza kuipongeza timu ya Ruvu Shooting kuweza kupata ushindi wa leo, na nashukuru Mwenyezi Mungu kuona tumeweza kucheza mechi nzuri mwanzo mpaka mwisho, hakuna ambaye ameweza kupata majeruhi makubwa. Ndio kitu cha kwanza nimeweza kushukuru. Cha pili naweza nikasema kama timu imecheza vizuri, kwa bahati mbaya hatukuweza kupata ushindi na tulionekana tunacheza, lakini Ndio hivyo tena, mambo ya mpira riski inakuwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye ameipanga, ili tumejaribu kufanya nguvu yetu yote, lakini hatukuweza kupata ushindi.
Nahodha wako anatoka kuwa suspended mchezo uliopita, baada ya michezo miwili iliyopita alipata red card kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Leo tena anakuja kupata red card. Kama mwalimu kwako, yeye ndio nahodha wa kikosi na ndio kiongozi kwenye mstari wa safu ya ulinzi. Kiufundi namna gani unaweza kumsaidia au nini ambalo unadhani ni tatizo kwake mpaka amekuwa akipata red card kwa kujirudia mara nyingi?
Naweza nikasema kuna vitu ambavyo ikitokea kwa mtu inakuwa ni bahati mbaya, inakuwa ni wakati wake, labda huwezi kupingana nayo. Ikitokea ukiona labda amefanya kosa akapewa red card, naweza nikasema kama ni bahati mbaya imemtokea hizi mechi nne ambazo amepata red card mbili, na siwezi kumlaumu sana, ni mchezaji ambaye huwa ananisaidia sana kule nyuma, labda kwa bahati mbaya imemtokea kwenye mechi nne akapata red card mbili. Ni mambo yanafika kwenye mpira, lakini sio red card mbili amepata kwa ukosefu wa nidhamu, ni red card mbili amepata kwa bahati mbaya tu.
Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC utachezwa kesho uwanja wa Uhuru kati ya wenyeji KMC dhidi ya Ihefu Sports Club. Makocha na wachezaji wa timu hizo wamezungumzia maandalizi yao.
Tunaheshimu kabisa timu ambayo tunakwenda kucheza nao. Ni timu ambayo ina wachezaji wenye experience sana. Katika timu ambayo imesajili vizuri ni timu ya Ihefu. Kuto kupata matokeo au kupata matokeo, hiyo ni kipindi tu ambacho huwa kinapita kwenye sehemu zote. Kwa tunaamini kabisa tunakwenda kucheza na timu wazoefu kama timu ambayo tumetoka kwenda kucheza nayo hapo mechi ambazo zimepita huko nyuma. Jaribu kuangalia ina wachezaji ambao ni experience pamoja na vijana. Na game zao jinsi wanacheza ni 100% wanacheza high speed mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tumejaribu kuwa na tahadhari na tunaheshimu sana pia staff, na mpaka sasa kujaribu kuangalia kocha ambayo wako pale ni experience coaches ambao wapo muda mrefu sana, wanafahamu ligi, wanafahamu vijana jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo tunaheshimu sana, tunajua kabisa ni mchezo mmoja upo mikononi mwetu, lakini mchezo mgumu sana sana sana. Sisi staff pamoja na wachezaji tunajua tunakwenda kucheza mchezo mgumu, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anajua nini ambacho kitatokea kesho.
Sisi kwetu sisi tumejiandaa, maandalizi yameenda salama, tunamshukuru Mungu mpaka siku ya leo yako salama kabisa. Walimu wamefanya kazi yao, kilichobakia ni kwetu sisi wachezaji kutekeleza. Jambo la msingi tumejielekea kesho ni kupata pointi 3, kwa sababu pointi 3 tutazopata kesho kwetu ndio muhimu kuliko kitu kingine chochote. Mechi tulizopoteza zimetufanya tujifunze wapi tulipokosea, na mechi iliyopita pale tulipata pointi 1, tunahitaji sasa kupata mwendelezo wa pointi 3. Kwa hiyo kwetu sisi mashabiki tunahitaji waje kwa niaba ya kutupa support. Hawapaswi kutuchoka kwa sababu sisi tunawapenda na wenyewe wanapaswa kutupenda zaidi.
KMC kama alivyosema mwalimu ni timu bora kwa sasa, ina performance nzuri, lakini kikubwa sisi tumejiandaa. Sisi kama wachezaji tumekaa tumejiandaa, tumeshapoteza sana, tumesema saizi inatosha, tunaenda kuanza na KMC ili tuweze kupata matokeo.
Bado yapo mengi ya kuyafahamu katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, lakini kwanza tupate mapumziko. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Mashabiki wa masumbwi mkoani Lindi wameeleza kuwa na matumaini makubwa na bondia Twaha Kiduku kuelekea pambano lake la Septemba 24 dhidi ya Abdo Khalid kutoka Misri litakalochezwa uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Taarifa zaidi na Muhammad Nyaulingo.
Hapa mkoani Lindi nimezungumza na mashabiki wa masumbwi ambao wanaeleza utayari wao kuelekea pambano hilo.
Kwa kweli wana tumejiandaa, tumpiga mchango hapa, tumpata kosta mbili. Tunaenda kumsupport kijana wetu kwa sababu tuna imani yeye ndo amebaki. Mwenzetu yule da kidogo tu, lakini ndo hivyo. Yeye ndo amebaki. Na hatutaki kuongea sana ikaonekana oh tunaongea sana kama mandonga. Sisi tunataka tufanye kitu tukaue kimya kimya. Tunazoa mzigo, tunautupia Kailo, tumemaliza bro.
Tusubiri kwa hamu tumuone Twaha. Tunatarajia ushindi, tusije kuona pambano la tuangusha hata siku moja. Kwa sababu yule Twaha ni kijana kazi. Kwanza ana uwezo wa hali ya juu. Hakuna kama yeye.
Tumejipanga, yani wakazi wengi wa Lindi, tutatoka hapa kwenda kule ili kwenda kumpa support. Ajue uwepo wetu kama sisi mashabiki wake ambao tunampenda, kwa hiyo tutaungana naye kwenda kwa nini.
Pamoja na mashabiki kueleza kwamba maandalizi yao yamekamilika kwa takribani 96% Kuelekea kumsapoti Mtanzania Twaha Kiduku, lakini pia wamesema wana imani kubwa ya kwamba Twaha Kiduku ndiye atakayeibuka na ushindi kwenye mtanange huo. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Tukisalia hapo hapo katika masumbwi, lakini sasa tukiangazia kimataifa, wakati dunia ikisubiri kwa shauku kubwa pambano la masumbwi la maonesho kati ya bondia Floyd Mayweather na bingwa wa sanaa ya mapigano mchanganyiko Mikuru Asakura wa Japan, mchambuzi Aidan Mlimila ameeleza kiundani ubora wa mabondia hao wawili.
Tarehe 25, kama ambavyo kila Mtanzania ama shabiki wa masumbwi anafahamu, kuna tukio kubwa linakwenda kufanyika pale kwenye ukumbi wa Saitama ambao huko nchini Japan, kwenye fight ambayo inakwenda kumkutanisha Floyd Mayweather ambaye huyu bwana ni bingwa mara tano, I mean bingwa wa dunia katika madaraja matano tofauti ya uzito. Ni rekodi ambayo Floyd Mayweather aliiweka kati akiwa anacheza kama bondia ngumi za kulipwa kabla ya kustaafu, lakini ni bondia ambaye ana record ya kucheza kwenye career yake kama bingwa, I mean kama bondia ngumi za kulipwa pasina kupoteza fight hata moja. So tangu amestaafu masumbwi Floyd, sote tunafahamu amekuwa akijihusisha na shughuli ama michezo ya mapambano ya maonyesho, exhibition fight. Na exhibition fight of course kumekuwa na tafsiri tofauti tofauti mitaani. Exhibition fight ni fight ambazo sio za kimashindano, lakini ni mahali ambako mabondia wanajaribu kuonyesha skills zao, ule ujuzi wa kupigana. Na Floyd Mayweather sote tunafahamu ni moja kati ya mabondia ambao kwenye historia ya boxing wanatambulika kama, of course, yani kwa records zilizopo, Floyd Mayweather ni bondia ambaye anatajwa kama bondia ambaye alikuwa bora zaidi kwenye kudefend kuliko bondia mwingine yoyote kwenye historia ya boxing, kuliko akina Pernell Whitaker, kuliko akina marehemu Muhammad Ali na wengine wengi. Floyd Mayweather ndo mtu ambaye yuko pale juu kwa maana bondia ambaye alikuwa na skills nyingi za kujilinda. So siku ya Jumamosi, I mean Jumapili alfajiri asubuhi, mida ya saa 1 asubuhi tunakwenda kupata nafasi ya kumshuhudia moja kati ya mabondia ambao wanatajwa kuwa na defense bora kwa kutokea kwenye historia ya mchezo wa boxing dhidi ya Mikuru Asakura. Mikuru Asakura ni bondia ambaye bado yeye anacheza, hajastaafu masumbwi, na huyu ni bondia ambaye anacheza kwenye mchezo wa sanaa ya mapigano mchanganyiko, mixed martial arts ama MMA.
Uzuri ni kwamba pambano hilo litaonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV. Kufika hapo hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike. Mimi ni Akida Kilango, nikutakiwa na usiku mwema.